Shida ni ile shida ya excavator.
Ile pale.
Ile excavator service ambayo leo wanaimaliza.
Huu mtambo
Huu una operate.
Unafanya kazi.
unafanya kazi ambao kazi yake ni nini?
Yes. Compaction.
Mvua baada ya mvua kuanza.
Baada ya mvua kuanza, kuna mvua imeanza jana, kuna mvua imeanza juzi. Lini mtambo huu uliacha kufanya kazi?
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 nadhani ndio ilipaki mashine.
Mwezi wa 11. Kuanzia mwezi wa 11 mpaka leo karibuni miezi mingapi? Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Inaenda
Mwezi wa 11 kwa mwishoni.
mwisho nani? Kwa hiyo ina maana siku zote hamjafanya hiyo kazi ya nani?
Kama miezi miwili.
Ndio compact ilikuwa tunazindika.
Na mvua zipoanza
Mmesema mtambo, kwa hiyo kule ndio mmesema changamoto. Kwa hiyo mtambo huu ulikuwa umeharibika.
huu ulikuwa umeharibika, lakini uko vizuri kwa sasa.
Umerekebishwa. Ule pale
Ule ndio unafanyiwa service leo.
Service leo tunamaliza, utafanya kazi.
na mtambo mwingine, mtambo gani?
Wheel loader.
Uloda. Na umeharibika lini?
Nozzle sio.
Nozzle.
Umeharibika lini?
Umeharibika muda gani?
Ni
Lini umeharibika?
sijui kwa sababu ile mashine inafanya kazi nyingi za mjini, kwa hiyo siwezi kuitolea maelezo.
Tunaitumia sana Bonanza kwa sababu ya zile wingi wa taka, kujaribu kupakia taka kwenye za sokoni kwenye tipa. Inafanya kazi, ila hatutaki kuileta huku kwa sababu ikiingia huku
Mtaalamu, umeharibika, unafanya kazi.
unafanya kazi.
Unafanya kazi. Tutaenda kuangalia mtambo unafanya kazi.
Sawa.
Are you sure?
Wheel loader.
Wheel loader tunaitumia Bonanza, tulitumia Bonanza mara mwisho.
Unafanya kazi. Okay, unafanya kazi.
Yeah.
Nitaenda kuangalia. Maana mimi mzee naomba mimi sitaki maelezo nini uongo. Ndio maana nataka mnieleze kitu nini A B to C kilichokamilika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ninachotaka nini? Kwa sababu hii mitambo ninakuja hivi kwa sababu nimeenda Kigoma nikakuta mitambo hii imefanyaje? Imetelekezwa rasmi. Na mkurugenzi mpaka nakumbuka nimesema kama mitambo hii nitaichukua kuipeleka wapi? Dodoma. Na hii mitambo very expensive. Sawa? Na haya madampo tumeyatengeneza makusudi kwa ajili ya swala la nini? La usafi wa mazingira. Na tunataka yote yawe katika full operation. Ndio maana nikija nikikuta taka kama vile huwa siriziki. Hata mkiweka justification sijui mvua nini nini. Yaani bado sijawaelewa vizuri. Ndio maana nasema hapa kuna nini? Mimi nikifika hapa nikiangalia kwa jicho. Leo nimekuja hapa kwa sababu gani? Naomba niwaambie, nimepita maeneo yote. Bado katika component ya nani kidogo ya kusimamia bado kuna kauzembe. Nimewapa mfano wa Kigoma. Ndio maana nikasema mitambo ya Kigoma nani nitachukua kuihamisha wapi? Dodoma. Kuna watu, kuna uzembe. Huu ukiona kwa madampo watu watengeneza, ukiona mpaka inafika hali hii, lazima kuna chain fulani ilikatika. Haiwezi kufika hivi hata mvua zikikozanisha, kuna chain mahali vaji ilikatika. Na hapa kuna uzembe. Mkurugenzi lisimamia hili.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Mimi hii hali sitaki kuiona. Nawapa ndani ya wiki mbili. Nikija hapa sitaki kuiona hii hali.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Hii investment tumetumia fedha nyingi sana. Hatuwezi kana tumeweka investment nyingi sana katika hali kama hii. Mimi siwape siku 7, mimi nawapa wiki mbili. Lengo langu ni nini?
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Najua nikiwapa siku 7 hapa hamtokamilisha. Wekeni, nawapa wiki mbili, hali hii irudi katika hali nini? Ile standard. Haya ni madampo ya kimataifa tumetengeneza katika nani? Katika hali yote ambayo nani. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili nikija nikute hali imekuwa ni nzuri zaidi. Nimewapa wiki mbili, manake kama mna changamoto ya mitambo na kila kitu kikute kiko katika full operation. Nawapa wiki mbili, fanyeni marekebisho, utaratibu wote kama sequence ya kazi, na nikija hapo wakati mwingine nikute ratiba kabisa, nini kinafanyika vipi na logbook zikae vizuri. Hivi sasa nataka niende nikaangalie mtambo mwingine ambao mmesema unafanya kazi. Ambao hapa nani? Ambao mmesema mna mitambo mingapi? Minne. Ninachofanya naangalia hii mitambo tumenunua kwa gharama kubwa mno. Sitaki mtambo wa aina yote upate shida aina yoyote. Kwa hiyo twende tukaangalie mtambo mwingine. Sasa mtaalamu ameniambia kwamba inafanya kazi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwenye hili naomba tunikiri kwamba tusiweke
Niwie radhi mkuu.
Unadhani mimi mtu wa kupiga shangala macho?
Hapana mkuu, naomba niwie radhi.
Ndio maana nikamwambia yani hauna sababu ya kuniongopea mimi. Naomba niwaambie muwe makini sana ninapoongea na mimi.
Sawa sawa.
Mimi huna sababu ya kunidanganya. Tunaenda kuliangalia hilo mtambo.
Je.
awali tunaleta mafundo akazicheki, na kwa sababu tumesimamisha huu mtambo toka mwezi wa 12, niseme tu ukweli, mwanzoni mwezi wa 12.
Tumiaga Bonanza lakini muda mrefu sijafika huku, tunadili kwa ile
Ili ilikuwa kule Bonanza
Sasa
mitambo kwa ajili ya
pale.
wakati unavyoniambia kwamba mtambo unafanya kazi, una hakika mtambo unafanya kazi. Mimi nimesema leo nakagua dampo, na bahati mbaya dampo pale mmenitia kichefuchefu, hali sio nzuri. Nikasema nakagua na mitambo kwa sababu sehemu zingine nikopita nimekuta mitambo haitumiki vizuri. Pale ni yangu ni kwamba kuona mitambo yote isije katokea kama sehemu zingine niko ziona. Mnanipa taarifa ya mitambo, mnaniambia kama mtambo ule mmoja excavator ndio inarekebishwa na mwingine nani, lakini yote inafanya kazi. Nakuuliza pale unasema sio Bonanza unatumika unafanya kazi.
nikiri kosa kweli.
Kumbe ulikuwa unaniongopea sio?
Hapana, nikiri kwa hilo nimekosea hapa mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, niombe msamaha Mheshimiwa Waziri. Kwa niaba ya mtumishi wangu amekosea, niombe msamaha katika hilo.
Sasa mtambo huu tokea lini umeharibika? Wewe mtaalamu, sio mkurugenzi, lini umeharibika mtambo?
Sasa kwa taarifa niliyoipata sasa hivi kwa operator ananiambia ni tangu Disemba huu mtambo haufanyi kazi.
Toka Desemba. Sasa toka Desemba mpaka sasa hivi Januari. Kwa nini mtambo haufanyi kazi? Jiji hili lote la kusa bilioni karibuni 60 na ngapi? Mnashindwa kwa milioni 11 kurekebisha.
Na ndio nimeuliza hapo, ananiambia zinatakiwa kama 11 million. Nikamwambia sawa, tuongee na mkurugenzi hapo tuone tu.
Mchakato wa kurekebisha ule huu ukoje?
Kuna dealer, special dealer huko.
Mheshimiwa Waziri,
Tunakabidhi kwa special dealer.
Lini tokea mwezi wa 12 mmemkabidhi lini special dealer ambayo tuseme kwamba huyo special dealer tokea akabidhiwe hajarekebisha mtambo?
Bado sasa nitaongea na mkurugenzi kwa sababu nimepewa hiyo ofisi
Naomba purchase requisition mshaandikia au bado?
bado hajaandikiwa kwa sababu nimekabidhi.
Sasa kwa nini tokea mwezi wa 12 mpaka leo hamjaandikia? Mnataka mtambo ufe?
Hapana, mtuwe radhi kwa hilo. Tutalifanyia kazi.
Muona nasi? Huu mtambo umekufa toka mwezi wa ngapi? Wa 12 haufanyi kazi. Na hata leo ina maana kwamba hiyo milioni 11 huu mtambo bado hauja nini? Mchakato mtambo unapona lini?
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu sasa hivi utaratibu wa manunuzi wenzetu wa PRA wametuletea mfumo sasa. Na nadhani kuanzia sasa Mheshimiwa Waziri, na sasa tunaenda kuanza hiyo acquisition ya manunuzi. Na tunaamini Mheshimiwa Waziri,
Mpaka bailini. Mimi nachotaka bailini mtambo huu nitakuta unafanya kazi.
kwa sababu tunampa dira Mheshimiwa Waziri, nipe siku 14 kama ulizonipa zile za kadamu.
Ndani ya siku 14 kama nilivyowapa kule dampo, ndani ya siku 14 nataka mtambo nini? Ufanye kazi. Lakini naomba niwaambie leo mlinikera.
Mkataba nitakuwasilisha. Sawa.
Sawa? Rekebisheni mapungufu yote niliwabaini. Tuko pamoja?